Tuungane na Ahmed Ali kusikia kutoka upande huo.
Hakuna mashaka tunamhitaji kwanza Awesu. Awesu ni mchezaji mzuri, kila mmoja anafahamu ubora wake, na kwa Simba tunahitaji mchezaji kama yule kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, kuja kulainisha ubaya ubwela, kwa sababu ni kiungo fundi. Kwa hiyo kama kuna nafasi yoyote ya kimazungumzo ili Awesu akaja Simba Sports Club, naamini viongozi wetu watafanya hivyo. Nachoweza kuwaomba mashabiki wa Simba wawe watulivu. Wawe watulivu kwa maana gani? Wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, pengine Simba tumefanya makosa katika hili. Simba Sports Club hatujaanza kusajili leo, na tumeshasajili wachezaji wenye mikataba migumu, wachezaji wagumu, wachezaji kwenye mazingira magumu, na wote tulifanikiwa kuwachukua na wakaja unyamani, wakawa ni wachezaji wa Simba Sports Club. Katika hili la Awesu, Fundi Ali Awesu, Simba Sports Club hatuna makosa hata kidogo, na hatujafanya uhuni wa aina yeyote. Kama tuliweza kumsajili Jean Charles Ahoua MVP kutoka Cameroon, unadhani timu ngapi zilikuwa zinamhitaji? Unadhani timu yake ilikuwa inataka abaki kwa kiwango gani? Lakini tukaweza kumsajili. Nini maana yangu? Simba tunafahamu taratibu na kanuni za masuala ya usajili. Kama unaweza kumsajili mtu kama Debora Fernandes Mavambo, Zambia nzima walikuwa wanamtaka, lakini Simba tukaweza kumchukua. Maana yake tulifuata sheria, taratibu pamoja na kanuni. Kwa hata hili la Awesu Awesu, sisi kama Simba Sports Club tuko very clean. Mashabiki nalizungumza hili ili wasiwatie kwenye tuhuma za lawama viongozi wao. Tumesajili wachezaji wengi msimu huu, lakini hakuna changamoto yeyote ile isipokuwa hili la Awesu Awesu. Na kwa mantiki hiyo, kanuni, taratibu, uzoefu, maarifa zitafuatwa upya ili kuona namna gani jambo la Awesu Awesu, mawasiliano na idara yetu ya sheria ama mtendaji mkuu wa Simba, ambao ningependa kuwaachia wana Simba kabla sijakwenda Ethiopia, ya kwamba viongozi wao hawana kosa lolote katika hili.
Bwana sasa huyo ni Ahmed Ali akielezea namna ambavyo hili jambo limekaa, lakini kwa taarifa za uhakika kabisa ni kwamba mazungumzo kati ya taasisi mbili KMC na Simba yanaendelea na dalili ni njema kuhusiana na Awesu Awesu kucheza Simba.
Vizuri.
Inavyoonekana bwana, hili swala linakwenda kumalizika leo leo.
Ahmed, mimi nilisema hapa taasisi yangu ya KMC naijua, wao kukaa chini na kuachana na mchezaji kwa usalama sio issue. Ilikuwa tu ni kufuata utaratibu, na mpaka sasa hivi baada ya hizi mbilinge mbilinge zote, maana yake utaratibu umeanza kufuatwa, na ndio maana maongezi yanaendelea, na naamini Awesu anacheza Simba msimu huu.
Uhakika hiyo.
Uhakika 100%, chukua hiyo.
Yani, hiyo sasa itategemea na Simba ako tayari kiasi gani. Kwa sababu kamati ile ni kama imewapa makali KMC kwamba ni nyie sasa muamue. Japokuwa najua ili jambo litaenda kuhusisha busara zaidi. Sasa unajua one of the things ambazo mimi huwa sielewi, na ndio maana tunarudi tena pale pale. At this point mchezaji hakuwa anatakiwa kuzungumza chochote kiukweli, kwa sababu uko kwenye frustrated time na uko kwenye nyakati ambazo inawezekana ni za jazba na unaweza ukazungumza chochote. Umeelewa? Kwa muda kama huu, kama tumezungumza kwamba mchezaji huyu ana mtu ambaye anamsimamia, alipaswa kumwasa kwamba hutakiwi kuzungumza chochote kuhusiana na kinachoendelea. At this point huwezi kuwa unatoa kauli za kwamba labda mimi bora nikavue samaki au nikafanye nini au nikafanye nini. That's too bad.
Unprofessional.
Unprofessional kwa klabu ambayo ilikupa nafasi baada ya kutoka Azam. Imekupa maisha mapya na platform ambayo imekufanya leo hii au uko unakotaka kuelekea imekuona kupitia platform hiyo, na pengine ilikubebesha mpaka heshima ya kuwa nahodha wa kikosi chao. Haukupaswa kuwa unatoa kauli kama sijasikia zikitoka kwenye kinywa chake, lakini naona watu kadha kadhaa wakikot kama ni kitu ambacho amekizungumza yeye. I don't find it good kama ni kweli amezungumza kauli kama hizo.
Sawa sawa bana, kutoka YouTube kuna bwana anaitwa Shamte ameandika
Sio uncle.
Sio.
Huyu ni Shamte tu, sio anko.
Huyo ni Shamte Los ameandika hivyo.
Ah.
Asema hem niulizie hapo kwa Job, hivi mchezaji amelipwa milioni 150 kati ya 200 za kusaini zile kwa mkataba wa miaka miwili, akaitumikia klabu kwa mwaka mmoja alafu akauzwa.
Ndio.
Ile 50 vipi, ataendelea kulipwa? Itabidi alipwe kabla ya ule mwaka wa pili.
Akauzwa.
Akauzwa pale kwa sababu ilibaki 50 kwenye ile 200.
Ana deni, alikuwa anadai.
Ile pesa bado inabaki kuwa deni ama inakuwa ni makubaliano mapya kutokea pale?
Hapana. Sasa hapo kuna mawili. Inategemea na situation jinsi ilivyo baina ya wewe na hiyo club.
Kauzwa kwa mazingira gani?
Yeah, kauzwa kwa mazingira gani?
Anataka kuondoka.
Yes, wewe unataka kuondoka au ni club imekuja na better offer. Sio, umeelewa eh? Au ni club imekuja na better offer, na pia tunaangalia ni nani ameileta hiyo offer ya hiyo club nyingine ambayo anataka kukununua.
Yeah.
Let's say kama ni wewe, kwa sababu kumbuka ile 200 ambayo umelipwa, ile 200 ambayo unatakiwa kulipwa ni ya 2 years. Alafu wewe umetumikia mwaka huo.
Mmoja.
Kwa hiyo bado kuna mwaka ambao wao wanakudai.
Kama unavyodai 50.
Kama ambavyo wewe unadai 50.
Yeah. Na kama unaondoka vizuri, na maana kuna mzigo mwingine unaweza kuupata kwenye huo mkataba mwingine.
Huko unakoenda.
Huko unakoenda si lazima
Kuna mzigo
Lazima
upewe signing bonus.
mwingine.
upewe.
Kwa hiyo 50 ya huko inakuwa ni compensated.
Kwa hiyo anaweza akaisha, nafikiri ngoma rahisi. Yeah.
Si ni kama vile ukisema kwamba labda wewe ulikubaliana katika hiyo miaka miwili watatakiwa wakulipe mshahara wa labda milioni 10 10 kila mwezi. Kwa hiyo ile miezi 12 ambayo unaiacha
Bwana Jabir Juma ameandika hapa, anasema bana, pongezi wakina Job wanafanya kazi kweli kweli, wanafanya kazi kubwa sana. Shida inakuwa ni akili na ufahamu wa wachezaji wetu ni mdogo.
hapo, na unaweza ukazimiwa simu usielewe.
Anasema inashangaza mchezaji anatoa kauli za ajabu ajabu wakati bado anataka kucheza soka na ndio ajira yake.
Ya, unajua kwa mfano kauli kama hizi zinaweza zikafanya mambo yakawa magumu. Hapa saizi KMC anaweza akasema mimi siuzi. Yani siuzi.
Urudi klabuni.
Ngoma ngumu.
Ehe, kama wewe kweli umeamua kuretire, haya retire, mimi
No.
Na hasara hapo inakuwa ni kwa mchezaji sasa.
siuzi. Ehe, ama msawa mimi nakuuza ila nataka 200. Kwa sasa hiyo inayokutaka mimi sitaki kingine chochote, wanipe 200. Wanipe 200, ndio hiyo ninayotaka mimi.
200 tu. Msimamo wako umesimamia.
Basi.
Si mchezaji wangu.
Si mchezaji wangu, sina mkataba naye. Nataka 200.